Mambo vipi mpenzi wa Bambika TV 254? Kama huja subscribe, make sure una subscribe, na vilevile kama huja share, make sure una share, na vilevile kama hujaachilia comment ya kwako, make sure unaachilia comment ya kwako ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia ndani ya Bambika TV 254. Na karibu. Bunge la Kitaifa limewaidhinisha wanachama wapya wa tume ya kuajiri watumishi wa bunge, huku chama cha Jubilee kikilalamikia kusalitiwa. Bunge hilo liliidhinisha nafasi ya seneta wa Jubilee Fatuma Dullo ichukuliwe na seneta mwenzake wa ODM Okong'o Omogeni, hatua ambayo chama hicho kimeweza kuikashifu vikali, na aliyekuwa rais wa taifa la Kenya Rais Uhuru Kenyatta akiita kitendo hicho kuwa chenye usaliti na hujuma. Kati ya nafasi tatu zilizotengewa na chama hicho ni kwamba wabunge wachache katika tume hiyo kuwa waajiri watumishi wa bunge. Chama cha ODM kilipata nafasi mbili, chama cha Wiper kikipewa nafasi moja, huku kile cha Jubilee kikiambulia patupu, kwani hakikupata nafasi yoyote. Wabunge wa Jubilee waliojawa na hamaki na kadhabu sasa wanautaka uongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya kuandaa kikao cha wabunge wake kutafuta suluhu la malalamishi yaliyoibuliwa kabla hawajajiondoa kwenye muungano huo. Orodha ya makamishona walioidhinishwa ni pamoja na maseneta Joyce Korir na John Kinyua wa UDA, Seneta Okong'o Omogeni wa ODM. Wabunge ni pamoja na Faith Gitau na Mohamed Ali wa UDA pamoja na Mishi Mboko wa ODM na Patrick Makau wa Wiper. Je, kauli yako ni ipi kuhusiana na hatua hii kwamba huenda chama cha Jubilee kinatishia kujiondoa kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja baada ya chama cha Jubilee kukosa kupewa nafasi yoyote kule bungeni? Achilia comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare, make sure una share, na vilevile kama huja subscribe, make sure una subscribe ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.